Karibu katika kipindi cha Alasiri Kiganjani, kipindi ambacho kinakujia kila siku inapotimu saa 9 alasiri kwa ajili ya kukupasha yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti nchini, na leo ikiwa ni Jumatatu ya Novemba 14, 2022, na ninalo mkononi gazeti la Mwananchi, habari kuu ikiwa imeandikwa matumbo joto ni wahusika ajali ya Precision Air kufuatia kikao cha dharura baraza la mawaziri Dodoma leo, wasomi wataja hatua zinazopaswa kuchukuliwa. Habari hii imeandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Chekeche CCM la acha maumivu kwa vigogo, wenye viti 11 wa mikoa wafyekwa, sura mpya kuibuka jumuiya za wazazi, vijana na UWT. Habari hii imeandikwa kwa urefu katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. NECTA yaonya wizi kidato cha 4. Habari hii pia imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi kuna habari inayosomeka kikokotoo cha vuruga mkutano CWT na PSSSF. Habari hii pia unaweza ukakamata nakala yako ya gazeti la Mwananchi na ukaisoma katika ukurasa wa 3. Mkononi ninalo pia gazeti la Uhuru, ukweli daima, ambayo habari kuu inasema CCM yaanika wanaogombea uongozi mkoa jumuiya ya taifa. Meli ya watalii 1000 yatia nanga Zanzibar. Habari hii imeandikwa kwa urefu katika ukurasa wa 5. Rais Samia mabalozi kukutana Zanzibar. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 2. Unaweza ukapata nakala yako ya gazeti la Uhuru, ukweli daima, ukapata kusoma habari hizi kwa urefu zaidi. Wanafunzi 566,840 kidato cha 4 kuanza mitihani. Habari hii pia imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. HESLB yafungua dirisha la rufani. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 6 wa gazeti hii ambapo inasema bodi ya mikopo ya wanafunzi ya elimu ya juu HESLB imetangaza kufunguliwa dirisha la rufani ambalo itatoa fursa kwa wanafunzi wasioridhika na viwango vya mkopo waliopewa kuwasilisha taarifa za uthibitisho. Habari ipo katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Uhuru. Mkononi pia ninalo gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ambapo habari kuu inasema kidato cha 4 kibaruani leo, ni jumla ya watahiniwa 566,840. NECTA yatoa onyo kali kuhusu vitendo vya udanganyifu. Wasimamizi wahimizwa uaminifu na uadilifu. Habari hii pia ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Samia kuteta na mabalozi Zanzibar. Wanateta nini? Unaweza ukapata nakala yako ya gazeti la Majira ukasoma habari hii katika ukurasa wa 4 kwa kirefu zaidi. Polisi yatumia mabomu kudhibiti uporaji ng'ombe Chauru. Habari hii ipo kwa urefu katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Majira. Pia ninalo gazeti la Wamachinga ambalo habari kuu inasomeka mtihani kidato cha 4 kuanza rasmi leo, watahiniwa wapatao 566,840 kuingia kwenye chumba cha mtihani bara na Zanzibar. Baraza la wataka wasimamizi wa mtihani kusimamia na kulinda haki za watahiniwa. Habari hii pia ipo katika gazeti la Wamachinga. Dr. Jafo Tanzania kinara usimamizi wa biashara ya hewa ukaa. CCM ya mwaga orodha uongozi ngazi ya taifa.
Uteuzi wa viongozi nafasi ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa jumuiya za CCM wakamilika. Uchaguzi kufanyika Novemba 24 mpaka 29. Kamati ya miundombinu yaagiza daraja jipya la Wami lilindwe. Maono ya Royal Tour yadhihirika, watalii wazidi kumiminika. Hayo ndio yaliyoandikwa katika gazeti la Wamachinga. Ninalo pia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ikisomeka kikokotoo mafao bado kaa la moto, mkutano wa mashauriano wavunjika, wajumbe wataka waziri. Habari hii inaweza kuendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Maji yageuka fursa na maumivu wakazi da. Habari hii imeandikwa kwa urefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ajali ya basi ilivyoua watu 6 na kujeruhi 22. Hii habari ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Pia kuna ripoti maalum ambapo inasomeka maji ya bahari yanavyovamia visima Zanzibar. Ripoti hii maalum ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Pia ninalo gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo habari kuu inasema Rais Samia apongezwa nguzo 4 kuijenga nchi. Nguzo 4 hizo ni zipi na nani aliyempongeza? Unaweza ukasoma habari kwa urefu katika ukurasa wa pili unapopata nakala yako ya gazeti la Habari Leo. Pia kuna habari inayosema vigogo wang'ara uteuzi uongozi CCM, ukurasa wa pili ndipo inapopatikana habari hii. Waliokufa ajali iliyoua 6 Dodoma watambuliwa. Habari hii pia ipo katika ukurasa wa pili. Lakini katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili kuna habari inayosema kijana auawa kwa bomu kilabuni. Habari ipo katika ukurasa wa 3. 566,840 kuanza mitihani kidato cha 4 leo. Habari kamili ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. EAC Tshisekedi kujadili amani ya DRC. Habari ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Pia bunge wakandarasi miradi mikubwa waisaidie jamii. Habari ipo katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Pia ninalo gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, habari kuu ikisema uamuzi mgumu, Rais Samia aweza kufuata nyayo ya Mwinyi mwaka 1990. Mawaziri waingiwa hofu kutokana na mkutano wa dharura ulioitishwa leo. Uamuzi mgumu wa namna gani? Unaweza ukakamata nakala yako ya gazeti la Raia Mwema ukasoma habari hii kwa kirefu katika ukurasa wa pili. Kumekucha CCM. Kumekucha kwa namna gani? Unaweza ukasoma habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Raia Mwema. Mwekezaji alizwa, halmashauri Liwale ya goma kumlipa mamilioni ya ukarabati wa hospitali. Mkurugenzi TAKUKURU wafunguka. Msimamizi wa mradi Dr. Kasanga Awambogo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Raia Mwema. Na ni hayo kwa siku ya leo ambayo nimekuandalia katika kurasa za mbele za magazeti leo ikiwa Novemba 14, 2022. Mpaka kesho tuone kutakuwa na nini ambacho kitakuwa kimejiri katika kurasa za mbele za magazeti. Ulikuwa na mimi Juma Maganga chini ya usimamizi wa Abdalla Matotola pamoja na Juma Mbulu.